بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Katika risala tunaisoma TATWHIRUL I'TTIQAD AN ADRAN AL-ILHAD للإمام العلم الصنعاني رحمه الله تعالى، tulifikia katika maneno ya al-musannif rahimahullah ta'ala aliposema: فإن هذه القباب والمشاهد التي صارت أعظم ذريعة إلى الشرك والإلحاد وأكبر وسيلة إلى هدم الإسلام وخراب بنيانه غالب، بل كل من يعمرها هم الملوك والسلاطين والرؤساء والولاة. الإمام الصنعاني رحمة الله عليه akiwa yueleza hali ilivyokuwa wakati wao, kuwa yale makuba yaliyojengwa juu ya makaburi na mashahid ambayo yamekuwa ndiyo njia kubwa inayopelekea watu katika shirki na kufuru, na ni njia kubwa katika njia zinazovunja Uislamu na kuharibu jengo la Uislamu. Sema mengi katika haya makuba na mashahidi sana wanaoyakuza na kuyaamir ni wafalme, viongozi, wafalme na viongozi, imma ala qaribin lahum au ala man yuhsinuna adh-dhanna fihi min fadilin au alimin au sufiyin au faqirin au shaykhin au kabirin. Imma wajenga juu ya makaburi ya watu au jamaa zao wa karibu hao wafalme, au hujenga juu ya wale wanaokuwa na dhanna nzuri kwao katika watu walio na fadhila, wanawavyuoni, sufi, faqir pia yakusudiwa sufi, au ni shekhe mkubwa, au ni mtu ana cheo katika mujtama, basi wao humjengea juu ya kaburi lake kwa fadhila yake aliyokuwa nayo katika cheo chake cha kidunia. Wayazuruhu an-nasu alladhina ya'rifunahu ziyarata al-amwat, na wale ambao walikuwa wakimjua humzuru kama wanavyozuru maiti yoyote nyingine, min duni tawassulin bihi, bila ya kutawassal kwa kupitia maiti kama yule, wala hatfin bismi, wala kumuita kwa jina lake, bal yad'una lahu wa yastaghfirun, kile wanachokifanya ni kumwombea Mungu yule maiti na kumwombea istighfar, hatta yanqarida man ya'rifuhu au aktharuhum fayati man ba'dahum fayajidu qabran qad shuyyida alayhi albina, mpaka kile kizazi kikishaondoka au wengi wao wakishaondoka, wanaokuja baada yao katika wale ambao hawamjui yule aliyezikwa pale, wapata kaburi limejengwa jengo kubwa sana juu yake, wa usrijat alayhi shumu', na kumewekwa mishumaa juu yake, na siku hizi waweka taa za Christmas juu yake. Wafurisha bilfirash alfakhir wa urkhiyat alayhi sutur, na kutandikiwa juu yake matandiko ya fahari na kuwekwa vitambara juu yake. Wa ulqiyat alayhi alawrad wazuhur, na kuwekewa juu yake maua aina mbalimbali, mawaridi na maua. Fayataqidu anna dhalika linaf'in au lidaf'i dhurrin, yule asiyejua ataitakidi kuwa hapa haiwezekani hawakufanya hivi isipokuwa imma kuna manufaa wayapata au huzuiliwa na madhara na huyu maiti aliyoko hapa. Wayatihi sadanatu yakdhibuna ala almayiti biannahu fa'ala wa fa'ala, Kisha huja wale walinzi wa makaburi kutia uongo sasa na chumvi juu yake, sema huyu maiti amemfanyia mtu fulani kadhaa na amemfanyia mtu fulani kadhaa. Hata fulani pia alikuwa na mgonjwa wake, alimpeleka Aga Khani, Pandia, sijui wapi, Mewa, kote hakufanikiwa, lakini alipokuja kwake huyu, Masha Allah, akapona hapo hapo. Ni yupi huyo? Haulizwi huwa ni yupi, mgonjwa gani, la wao washatunga maneno. Na fulani alikuwa maskini sana, kazi zake zilikuwa zimeharibika, basi akaja hapa, mashaallah, hapo hapo mambo yake yakawa mazuri. Si wamuona sasa ni tajiri mkubwa, alafu awe ni khurafi sasa, awe iwaja naye kufanya vituko pale katika lile kaburi, asema si wamuona hawezi kuyawata haya mambo yetu, kwa sababu ajua kuwa ule utajiri wake ameupata hapa. Kama watu wa maulidi husema kuwa tajiri fulani kwa sababu ya kusimamia haya maulidi ya bid'a ndio yuwafunukiwa na mambo yake. Basi Bill Gates pia Muislamu, atakuwa Muislamu yule. Kwa nini? Kwa sababu amiliki dunia zaidi katika ulimwengu wafahamika, sio? Lakini abakia mkafiri vile vile mpaka atakaposilimu, sio? Dunia si alama ya kuwa mtu amebarikiwa kama wanavyofanya nani, Manasara. Katika dini ya Kinasara wao waitakidi maskini anlaaniwa na tajiri ambarikiwa. Kwa hivyo yule kiongozi wa Kinasara akiiba atakavyoiba, kila akiwa na gari nzuri zaidi na majumba mengi, wale maskini wasema huyu ambarikiwa, kwa sababu angelikuwa mtu wa shetani asingepata yale onayo. Sijui mafahamu. Hii si itikadi ya Muislamu. Muislamu hapimi kuwa mtu amebarikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala ama amelaaniwa kwa ajili ya dunia. La, Allah subhanahu wa ta'ala aweza kumpa dunia katika waja wake anaowapenda, na aweza kumnyima dunia katika waja wake anaowapenda, na iwaweza kumpa ufakiri katika waja wake anayewapenda, na iwaweza kumnyanyua anayemtaka katika waja wake anaowapenda. Na pia aweza kuwa kafir, ni mtu muovu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah akampa dunia akamfungulia, ama akampa ufakiri, khasira dunya wal akhirah. Kwa hivyo la utajiri wala umaskini si kipimo cha mtu kuwa ni mwema ama ni muovu. Kipimo kicho kiko katika vitendo vya yule mtu na mafungamano yake na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hawa sadana wanaokuwa pale huwa watunga mambo mingi sana. Na ukienda, kuna clip moja niliwahi kuiona kuhusu Mackinnon Road pale, watu ulishwa majivu pale Mackinnon Road, watu ula majivu kweli kweli pale. Vipi? Waambiwa fulani alikula ili jivu akapata kadha wa kadha wa kadha. Na pale kuna yule ambaye yuko pale karibu pale, wale watu wa pale wasema fulani amfanyie hivi, fulani amfanyie hivi, wakawa wazua uongo kuhusu pale mahali. Na lau kama kila mmoja anayekuja pale ataulizwa wamjua huyo aliyezikwa hapa ni nani, wallahi hawamjui. Hawamjui. Nani ambaye wajua nani anazikwa pale? Yaweza kuwa ni mzoga wa punda, Allahu aalam, hatujui sisi. Yawezekana kuwa ni kitu chochote kimewekwa pale, hakuna mtu anayejua. Wala usitungie story huyu ilikuwa treni ikifika hapa yasimama yenyewe. Sasa ndio nini? Ati mpaka sijui akamchinjia, sijui akafanya nini. Alhasil, kisa kama hicho waeleza, kisha ndo akazikwa pale, ndio ikajengewa kaburi, ikawa treni sasa zapita. Tutaona mfano wa hayo hapa mbele inshallah. Qala wa anzala bi fulanin ad-darar wa bi fulanin an-naf', na fulani akapatwa na madhara alipolidharau ile kaburi. Ndio sisi mara nyingi huambia wa makhurafi, masufi wale ghulat, waitakidi kuwa mawalii wao watasarraf katika huu ulimwengu, yani waupeleka ulimwengu pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala, bimaana yeye aweza kunufaisha ama kukudhuru. Tulisema kitambo hapa, ikiwa ni kweli basi watufanye sisi kila siku tuwaponda, si ndio? Watufanye mabubu kama kweli, watufunge midomo yetu, watufanye sisi mabubu tusiweze kuzungumza, na kila wanaomuita wao Wahabi wamfanye awe bubu asizungumze. Si wao wapeleka ulimwengu?
Hawaupeleke ulimwengu na hawawezi kufanya chochote, hawadhuru wala hawanufaishi. Na yote wanayozungumza ni uongo wameutunga ili kukhofisha watu wawe watazidi kuwaabudu wale wanaoabudu. Hatta yaghrisu fi jibillatihi kulla batil, katika nafsi yake yule mtu atiliwa ndani yake kila batil, wapanda kila aina ya batil katika moyo wake mpaka iwe itakidi ya yote ni kweli. Soma risala yaitwa Kuntu Quburiyan, kaitafuta uisome, wallahi utaona mambo ya ajabu sana. Kuntu Quburiyan, yani huyu mtu azungumza alikuwa yeye ni katika waabudu wa makaburi, na namna gani alivyoacha kuabudu makaburi kwa akili yake tu ya kuzaliwa, kabla ya kuwa yeye amesoma vitabu katika amesoma kitabu Tauhid cha Imam Mujaddid rahmatullah alayhi. Lakini ukitizama wale wenye akili katika wao mara nyingi huacha yale mambo, sababu waona kata akili timamu pia haikubali mambo haya. ولهذا الأمر ثبت في الأحاديث النبوية اللعن على من أسرج على القبور وكتب عليها. Na kwa sababu ya jambo hili imethubutu katika hadithi za Mtume sallam kuwalaani wanaowasha mataa juu ya makaburi na kuandika juu yake. قال الشيخ الألباني رحمه الله تعالى في تحذير الساجد وما بعدها صفحة 109 نمبله: لماذا نرى العامة يقولون دون أي تحرج توكلنا على الله وعليك وما لنا غير الله وأنت؟ Kwa nini tuona awam leo hawajali, bila ya kujali wasema kuwa namtegemea Allah na wewe na sina mwingine mimi isipokuwa Allah na wewe? Kwa nini wasema haya maneno? Sheikh Al-Albani anasema dhalika lianna haula al-mashayikh imma liannahum mithluhum fi ad-dalal wa faqidu ash-shay'i la yu'tihi. Hawa mashekhe wao wa bid'a na uzushi na shirki, ima wao ni kama hawa awamu, bimaana katika upotofu wote ni sawa, na ambaye hana kitu atakupa nini? Hakupi kitu, hana. Wa imma annahum yudarunahum bal yudahinunahum kay la yusimu ببعض الوصمات التي تقضي على وظائفهم ومعاشاتهم. Ama wafanya mudahana na kujipendekeza katika haki ya kutanazal na kuiwacha haki, ili wasije wakapagazwa na baadhi ya sifa ambazo zitakuwa ni sababu ya kuondolea nyadhifa zao na kuguswa maisha yao ya kila siku, yani kuguswa matumbo yao, sababu kuna wadhifa mkubwa amepewa kuwa huyu fulani ndiyo fulani katika mujtamaa wetu. Wewe waonaje leo kama mmoja katika hawa wanaoitwa mashekhe wa kisufi atarudi nyuma aseme hii tunaofanya nini ni batil, kilicho chake kitabakia tena baina ya wale watu, ataonekana huyu amefanya nini, ametusaliti, kwa hivyo tuachane naye. Sasa kile cheo kukiogopea na dunia kuogopea isije ikaguswa, hapo ndio waogopa wao kuzungumza ule usawa. غير مبالين بقول الله تعالى إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون. Haya ni makamio makali kwa wale ambao Allah amewapa ilmu kisha wakaificha ilmu kama ile, watalaaniwa na Allah subhanahu wa ta'ala na kulaaniwa na kila mwenye kulaani. Ya hasratan ala haula almuslimin, khasara iliyoje kwa waislamu hawa. Laqad kana almafrudhu fihim an yakunu du'atan li jami'i an-nas ila din at-tauhid, ilikuwa mafrudh juu yao wao watawalingania watu wote katika tauhid, katika dini ya tauhid. Wa sababan liinqadhihim min alwathaniyati wa adraniha, na sababu ya kuwaokoa kutokamana na shirki na uchafu wake. Walakinnahum bisababi jahlihim bidinihim wattiba'ihim ahwa'ahum عادوا مضرب مثل للوثنية من قبل المشركين أنفسهم، فصاروا يصفونهم بأنهم كاليهود في بنائهم المساجد على القبور. Lakini kusikitisha, kwa sababu ya ujinga wao wa kutoifahamu dini yao Na kufuata matamanio ya nafsi zao, wakarejea kuwa wao ni wakupigiwa mfano wa ushirikina kutokamana na washirikina wenyewe. Ikawa wale washirikina na kufar wawasema wao kuwa ni kama Mayahudi katika kujenga misikiti juu ya makaburi. Na haya maneno anayosema Sheikh Al-Albani rahmatullahi alayhi, kuna ushahidi wake hapa mbele tutakaosoma wa yale yaliyotokea katika sehemu ya Misri ikiwa sikukosea. Qala al-Imam as-San'ani: ولهذا الأمر ثبت في الأحاديث النبوية اللعن على من أسرج على القبور وكتب عليها وبنى عليها، وحديث ذلك واسعة معروفة، فإن ذلك في نفسه منهي عنه، ثم هو ذريعة إلى مفسدة عظيمة. Hapa Al-Imam As-San'ani yataja kuwa wamelaaniwa katika hadithi wale wanaowasha mataa juu ya makaburi na kuandika juu ya makaburi na kujenga juu ya makaburi. Na hadithi hizi zasema ziko nyingi. Hili jambo lenyewe binafsi yake limekatazwa, kisha ni njia ya kupelekea watu katika mafsada makubwa zaidi. Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad asema an-nahyu 'anil bina'i 'ala al-qubur thabata fi sahih Muslim. Yale makatazo ya kutojenga juu ya makaburi imethubutu katika sahih Muslim. Lakini hii hadithi hata siku moja hutomwona Sheikh wa kikhurafi akisoma, sababu haijibiki, iko wazi. Naha sallam anil bina'i ala al-qubur, Mtume sallam amekataza kujenga juu ya makaburi. Hii hadithi haisomwi hata wakizungumza zile falsafa zao lakini hii waikimbia, hii waikimbia huku wazunguka huku, haitajwi hadithi. والنهي عن الكتابة رواه أبو داود والترمذي والنسائي وابن ماجه والحاكم عن جابر رضي الله عنه. Kisha akataja turuq zake. وقد صح الحاكم والذهبي والألباني، الحديث صحيح. Kuwa tumekatazwa kuandika juu ya makaburi, na kuna tafsili ambayo ameitaja Sheikh Al-Albani katika Ahkamu Janaiz, ukirejea utaipata, si mahala pake. Walaysa fil bina'i wal kitabati dhikru al-la'n, lakini katika kujenga juu ya makaburi na kuandika haikutajwa katika hadithi ile la'n, yani mal'un man kataba ala al-qabr wa kadha, haikutajwa. Wa amma israj al-qubur faqad warada al-la'n 'inda Abi Daud wa ghayrihi min riwayat Abi Salih Badhan عن ابن عباس وابو صالح ضعيف. Hii hadithi ya kuwa wamelaaniwa wenye kuweka taa juu ya makaburi ni dhaifu, haikuthubutu kwa Mtume sallam. طيب، dalili ya uharamu nini? Man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun wa kullu bid'atin dalala, kila bid'a ni upotofu, na mwenye kuzua uzushi wake atarejeshiwa mwenyewe. Angalia insafu ya wanaovyuoni wa sunna. Hizi ahadithi ni hujja ambazo waweza kuzitumia kwa wale wanaofanya haya mambo kisha wakanyamaza, sema dhaifu, si waweza kufanya hivyo. Lakini ambacho kimethubutu kimethubutu, ambacho kuthubutu atakiweka wazi wakwambia nini ni dhaifu, haikuthubutu. Lakini tuna hujja nyingine ambayo ni hii, tufahamiana hapo. Lakini jamaa zetu wa bwana wakipata hata hadithi maudhu wabandika tu, hawajali, ubandika tu alafu akanyamaza. Kuna moja Ramadhani iliyopita nilisikia clip, Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anna, ile baada ya swala Allahumma innaka afuun ya tawwab tub alaina. Sasa jamaa mmoja akaulizwa dalili kwa wapi, akatoa hadithi. Hata mimi nilipasukwa na roho, sijawahi kuiona hadithi hiyo. Akatoa hadithi akasema hawajaiona mawahabi hii hadithi, akahitaji ile hadithi ilinzungusha kichwa. Hawa jamaa wana shubha Sheikh. Ramadhani iliyopita nikitizama hadithi maudhu, jamaa wameitunga bwana, na akizungumza na confidence, yani kama ambaye ile hadithi yani imethubutu kweli. Kwa hivyo yale mambo yao wanaofanya ya tawab tub alaina na nini yale baada ya swala, huwa wao waona kuwa yamethubutu kwa hadithi hii maudhu, haikuthubutu. Lakini hasemi yule anayezungumza pale kuwa hii hadithi nini ni maudhu, hasemi hivyo.
Anasema hadithi ya Mawahabi hawajaiona hii hadithi tena usema hivyo. Lakini si kweli. Wana hatari sana watu wa bid'a. Mtu wa bid'a hata akikwambia kuwa mwanachuoni wa sunna fulani amesema kadha, mimi nawaambia wale hapa, ile kanuni ile ya hizi kanuni za kibinadamu huwa wasema mtu ni innocent until proven guilty, sio? Lakini khurafi is guilty until proven innocent. Sio mafahamu? Khurafi ni guilty until proven innocent. Usikubali akikwambia mwanachuoni fulani anasema mpaka nione hivi, nikiona ndio nitakubali. Lakini kusema tu hivi hivi, waongo, waongo, hakuna waongo kama hao. Hasa ikija katika masala ya kunusuru bid'a ambayo yuifanya, atafuta kila njia, almuhim anusuru ile bid'a aliyokuwa nayo. Wallahu almusta'an. Tayib, hapa nitasoma kauli mbili katika hizi za wanawavyuoni. Hii ya tatu sitoisoma, ni ndefu na ina mambo marefu na sajaa nyingi ambayo hakuna haja nayo. قال الشيخ عبد الرحمن الوكيل رحمه الله تعالى في كتابه دعوة الحق: استعماري يسجل أي يدون على المسلمين حربهم لدينهم. Mkoloni aandika kuhusu Waislamu namna gani waipiga vita dini yao wao wenyewe. Fahamuni vizuri, huyu nani? Mkoloni, si Muislamu eh? Aandika haya maneno katika kitabu chake. Qala وقد سجل على المسلمين هذه الوثنية المستشرق الاستعماري اللئيم إدوارد لين. Kiingereza wasema Edward Lin, Kiarabu wasema Edward Lin, أحد دراويش الصوفية في كتابه المصريون المحدثون. Huyu Edward ni mustashriq. Mustashriq ni mtu ambaye ausoma ule Uislamu kwa ajili ya kuupiga vita ule Uislamu, na pengine huenda akadhihirisha nini Uislamu, bali mpaka kuna vitabu wamevipanga na kuviandika vizuri sana ili kuusoma ule Uislamu, na mwisho ikageuka ikawa ndio njia ya kuwasaidia Waislamu. Kama hii system ya kuweka mujallad nyingi katika volume moja, hii system walioitoa ni wao, lakini baadaye ikasaidia Waislamu, kwa vitabu vya kusanywa vingi katika mujallad moja na kuweka faharis baadhi ya vitabu ili kuwasaidishia wao kusoma, yani wasoma Uislamu ili waupige vita. Sasa huyu bwana ni mmoja wao. Qala wa min waqahati ad-danaati fi sukhriyati ar-rajul min al-muslimin annahu yaqulu fi akthari ma yarwihi wa sa'altu shaykhi an kadha fa akhbarani bikadha. Katika uduni wa huyu bwana na uovu wake na maskhara ya huyu bwana ya kuwafanyia Waislamu na kuwafanyia istihza, mara nyingi alikuwa akisema amenipa habari shekhe langu, yani lile jisufi waliokuwa nalo aliita ndo shekhe langu, sheikhi. Yaqulu hadha al-injilizi ad-dani'u, sema huyu Mwingereza duni huyu, alladhi wafada ila Misr, alikuja Misr, wa akhadha al-ahda ala shaykhi tariqatin, akachukua bai'a na ahdi kwa shekhe la kisufi katika mojawapo katika njia za masufi tariqa. Qala ويحمل المسلمون وبخاصة المصريون على اختلاف مذاهبهم ما خلا الوهابيين. تزاما ويحمل المسلمون وبخاصة المصريون، نوبيب اعتقاد وإسلام haswa wa Misri yasema على اختلاف مذاهبهم، kwa madhehebu yao tofauti, yani Hanafi au ni Shafi'i au ni Hanbali au ni Maliki hivyo. Ma khala alwahabiyin, isipokuwa mawahabi tu. Asema hivyo huyu bwana Mwingereza. Yahmilu madha lilawliya almutawaffain ihtiraman wa taqdisan la sanada lahuma fi alqur'ani Au alahadith akthar mimma yahmiluna lilahya'i minhum. Asema wanaitikadi juu ya wafu na heshima na kuwatukuza kukubwa mno, na heshima hii na kuwatukuza huku hawakutegemea dalili ya Qur'ani wala hadithi ya mtume wao. Huyu kafiri asema hivi, hawana dalili katika hilo, na itikadi hii waibeba juu zaidi kuliko kwa wale waliokuwa hai katika kuwatukuza wale maiti. Wayushayiduna fawqa aghlabi quburi al-awliya al-mashhurin masajida kabiratan jamilatan, nasema mara nyingi hujenga juu ya makaburi, haswa kwa wale ambao ni mashuhuri katika wafu, hujenga misikiti mikubwa tena mizuri. Wayansibuna fawqa quburi man hum aqallu shuhratan minhum bina'an saghiran mubayyadan bilkalsi. Ama kwa wale ambao ni akina yakhe, hawa watu wa kawaida kawaida, basi wale hujengiwa kidogo tu kile kikaburi chake, kisha kikapakwa pakwa chokaa, sababu huyu ni yuko chini katika daraja. Wamutawajan biqubbatin, kisha waweka juu yake qubba. ويقام فوق القبر مباشرة نصب مستطيل من الحجر أو القراميد يسمى تركيبة أو من الخشب ويسمى تابوتا. Kama mnavyoona katika makaburi ya Manasara huwa pale mbele kwa nini lile jismiti jikubwa lile, namna hiyo ndio wanavyofanya. Wayughatta an-nusubu adatan bilharir, na kile kinachosimama katika lile jiwe lile hufunikwa na kitambara ghali cha hariri, silk au alkatan au cha cotton, almutarraz bil ayat alquraniyya, kilichoshonewa aya za Qur'ani. Na si hivi ndivyo wanavyofanya hapa, ndivyo wanavyofanya. Wayuhitu bihi qudban au sitrun min alkhashabi yusamma maqsuratan, kisha yazungushwa na mbao, waita kwa jina maksura. Wa aktharu adrihati alawliya fi Misr madafin, ni sehemu wamezikwa wafu katika makaburi mengi ya mawalii wa Misri wanaosema hivyo. Illa anna aktharaha yahtawi ala atharin qalilatin lahum, mengi katika yale makaburi kuna athar, labda nguo yake, ama kama Pate hapa kwetu imewekwa bakora yake. Yule bwana amekufia kule Yaman, watu wapate jambeni, nasema wakaletewa bakora wao, kambwa hii mbakora mzee, bakora utuwekee bakora ile, bakora ile, kisha ile bakora wakaizika, kisha wafanya ziara. Imam Jambeni atueleze, wafanya ziara kwenda kuzuru bakora. Salala jamaa, bakora zote zilizoko huko kwenu hazikutosha mpaka itoke Hadhramut kule kwa mtu ambaye hata hamfahamu, ikazikwa pale. Watu hufanya ziara ya kuja kuzuru ile bakora. Tayib, wa ba'dha laysat illa quburan farighatan uqimat tidhkaran lilmayit, na kuna makaburi mengine si ati ni kaburi, imejengwa tu kama ukumbusho wa maiti fulani. Waqad jarat al'adatu an yaquma almuslimuna kama kana yaf'alu alyahud. Sikiliza vizuri, huyu Mwingereza sema waqad jarat al'adatu an yaquma almuslimun kama kana yaf'alu alyahud bitajdidi bina'i quburi awliyaihim wa tabyidhiha wa zakhrafatiha. Na imekuwa ni ada Waislamu kujenga upya makaburi ya mawalii wanaoitakidi na kuyapaka rangi nyeupe na kuyaweka katika hali nzuri na kuyapamba kama Mayahudi. Huyu Mwingereza si Muislamu, asema kama Mayahudi, yani wao wajua kuwa Mayahudi wafanye hivi. Wa taghtiyati at-tarkibati au at-tabuti ahyanan bighita'in jadidin, kufunika lile kaburi kwa vitambara vipya. Wa aktharu haula yaf'aluna dhalika riya'an kama kana yaf'alu al-yahud. Huyu Mwingereza sema na wengi katika wao wafanye hivi kwa kujionyesha kama walivyokuwa wakifanya Mayahudi. Haya maneno ya mkoloni aliyekuja akawatizama Waislamu wa Misri akawaona katika hali kama hii, aeleza vile alivyoona.
Lakini alhamdulillah wale mnaoita mawahabi asema, lakini wao hawamo, ankubali mwenye kasoro hawa tu, na wao sana hawapendi hao mnaowaita mawahabi, kwa sababu wajua hawa watawafundisha Uislamu ule sahihi ambao walikuwa nao Mtume Muhammad sallam na Umar na Abu Bakar. Sheikh Al-Albani rahmatullahi alayhi, kuna clip mmoja azungumza na mmoja katika wanafunzi wake waliokuwa Palestine. Alikuja mwenzao akashikwa na Mayahudi kule Palestine, mukhabarat. Katika maswali walimwambia, wakamwambia, wewe twasikia hapo umekuja na madhehebu mpya yaitwa Salafia, wewe umekuja nayo hapa, na madhehebu yenu nyinyi mwaita watu wawe kama Abubakar na Umar, sio? Ile bwana sema ningekubali hata wangeniua. Akamwambia mimi sijui hiyo, sifahamu haya maneno mnayozungumza. Akamwambia sikiliza, kuna grupu nyingi sana za Waislamu, masufi, ikhwani, tablighi, nani, ingia yote, lakini hayo ya kufanya watu Abubakar na Umar sisi hatuyataki, na ukifanya hivyo utatutambua sisi, ila kuwafanya watu kuwaregesha kama Abubakar na Umar, kwa sababu walikuwa wajua kina Abubakar na Umar walifanya nini wakati ule. Na hii iko katika YouTube, utaisikia mukalama baina Sheikh Al-Albani. Sheikh Al-Albani kana yukabbir Allahu akbar, Allahu akbar, akijibu namna hiyo. Almuhimu wao wafahamu kuwa nani katika Uislamu wauchezea Uislamu wao na nani katika Uislamu wanaolingania Waislamu katika dini yao sahihi aliyokuwa nao Mtume sallallahu alaihi wasallam. وبمثل هذا الكيد الاستعماري للإسلام اغتصب المستعمرون دول الإسلام. Kwa vitimbi kama hivi ndio wakaweza wakoloni kuchukua nchi za Kiislamu. وبما يفعل المسلمون يعطون الحجة عليهم لعدوهم فيستبيحهم لجوره وبغيه. Waislamu wenyewe wampa hoja kafiri mkoloni aje watawale wao wenyewe, na wale huja wakawafanyia dhulma. Qala Sheikh Al-Albani rahimahullah, Sheikh Al-Albani rahmatullahi alayhi asema علم الكفار الغربيون هذه الضلالة التي وقع فيها كثير من المسلمين لا سيما الشيعة منهم. Makafiri wa magharibi wamefahamu upotofu huu wa kuyatukuza makaburi na yale walioingia ndani yake wengi katika Uislamu, haswa hawa mashia. Fastaghalluha hatta fi sabili tahqiqi matami'ihim al-istimariya, wakawa ni wenye kuichukulia ni nafasi na fursa na njia ya kufikisha yale matakwa yao ya kikoloni. Faqad qala ahadu wuzara'i al-awqaf al-misriyin fi fatwa lahu fi an-nahy an zakhrafati al-qubur wa bina'i al-qibab wal-masajid 'alayha. Mmoja katika wale waliokuwa mawaziri katika awqaf wa Misri, katika fatwa yake ya kukataza kupamba makaburi na kujenga makuba juu yake na misikiti, yasema: wa bihadhihi almunasaba adhkuru anna ahada kibar ash-sharqiyyin حدثني عن بعض أساليب الاستعمار في آسيا أن الضرورة كانت تقتضي أو تقضي بتحويل القوافل الآتية من الهند إلى بغداد عبر تلك المنطقة الواسعة إلى اتجاه جديد للمستعمر فيه غاية. Kiufupi, kulikuwa na misafara ya biashara ikitoka India ikielekea Baghdad, kutoka India mpaka Baghdad. Ikawa wakoloni wametengeza barabara mpya, wana makusudio yao wao na faida zao wanazijua wao, ili watu wapite na njia zile, wasipite na ile njia ambayo wamezoea kila siku. Barabara imebadilishwa. Walam tujdi ay wasilatin min wasail ad-di'ayati fi ja'l al-qawafil takhtaru, lakini wamejaribu kila aina ya njia ya kuwaita watu wapite kwa njia ile. Tuseme watu waelekea Mombasa Nairobi, njia ya Mombasa Nairobi yajulikana, leo ikajengwa njia nyingine, watu wakaambia piteni na ile, hawapiti. Kila njia wakaitumia hawapiti. Wa akhiran, sikiliza hapa sasa, Mwisho wakapata njia, ihtadau ila iqamati iddati adrihatin wa qibabin ala masafatin mutaqaribatin fi hadha at-tariq. Wakaanza kujenga makaburi sasa, hakuna mtu, wakajenga makaburi katika masafa madogo madogo katika njia mpaka Baghdad, makaburi tu, mawalio mpita wengi hapa, njia mpya hiyo, hapa kaburi, hapa kaburi lijengwa, pale kaburi limejengwa, pale kuna kubba, pale kadha. Wama huwa illa an ihtazzat al-isha'at biman fiha min al-awliya. Tahamaki tu, ghafla watu wakaanza kueneza ile njia ina mawalii kweli kweli, ile njia ina mawalii, ikawa enea habari hii. Wa bima shuhida min karamatihim, wameona karamati nyingi katika ile njia, mtu hajapita azungumza hivyo. Hatta sarat tilka at-tariqu ma'hulatan maqsudatan 'amira, mpaka ikawa hiyo njia imezoeleka, ikawa ndio inaotumika, wakaiamiri hii njia kwa kufanya hivi. Mnaoabudu makaburi mwatuaibisha jamani, kufikia kiasi hiki mpaka makafiri watuteka akili zetu jamani. Na nyie mnaolinganiwa mtaerevuka lini? Mfungue macho mjue kuwa hawa watu wawatezea akili zenu. Vipi wewe mtu mzima na akili yako utakwenda kwa maiti pale ukamuombe akufanyie nini? Yule maiti kitu gani atakufanyia? Badala ya kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala alhayy alladhi la yamut subhanahu wa ta'ala, mtu aelekea katika kuomba kaburi, kuwaomba maiti. La ilaha illa Allah. Na la kusikitisha si kuwa eti hili lafanywa tu, bali wapo wanaolingania katika hili jambo na wakiweka madarasa haswa ya kuwaelekeza watu katika kuabudu makaburi. Falyattaqullah, wamche Allah subhanahu wa ta'ala, walingania watu katika kuabudu masanamu, kwa sababu hakuna tofauti ya anayeabudu sanamu na yule anayeabudu kaburi, kwa sababu anayeabudu sanamu aabudu kwa sababu ni njia inayomfikisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa madai yake, na huyu pia atumia kaburi na maiti kuwa ni njia kumfikisha Allah subhanahu kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa madai yake. Na wewe muulize hata baniani Budha, muulize kwa nini wewe muabudu wamuita Bhagwan kama nani, kama ni jina wanaoita. Mimi nishamuuliza mmoja akasema, sisi bwana twajua jiwe lile, wallahi anitamkia hivyo, lakini yule alikuwa ni mtu mwema. Sikiliza vizuri, hivi hivi anaambia, sisi tuweka ile statue kama sura yake. Sasa hatufiki kwa Mwenyezi Mungu, yani Allah Subhanahu wa Ta'ala kama anavyodai, isipokuwa kwa kupitia hawa. Tayib, kumbe ni kweli kama tulivyoelezwa katika Qur'an. Na hawa pia ni kama wasema kuwa hatuwezi kufika kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala isipokuwa kupitia nani? Maiti. Tofauti iliyoko ni kwa yule aliyeka sanamu, wewe ukaenda direct, lakini nyote mfanye ibada moja, hakuna tofauti. Ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa fa inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Haya ndio wanafanya. Hatta sarat tilka at-tariq ma'hulatan maqsudatan 'amira. Kisha akasema wa uhibbu an ursilaha kalimatan khalisatan liwajhi Allahi ila almuslimin fi mashariqi al-ardi wa magharibiha. Napendelea nitume kalima kwa ikhlas kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa waislamu wote mashariki na magharibi. An yuqli'u an tadkhim al-maqabir, wawache kuyakuza makaburi. Fa innaha nu'ratun lilfardi wa da'watun ila al-ananiyati wa ila al-urstuqratiyati, maneno ya kizungu akiandikwa Kiarabu balatu, al-mamqutati. Wa an yaudu ila rihab ad-din allati tusawi baina an-nas jami'an ahya'an au amwata. Hii ni nara ya kumfanya mtu kuwa yeye ni mbora afanye kuliko wengine, na hii ni njia iliyotumika katika baadhi ya nidhamu za kikafiri kuwatukuza baadhi ya watu juu ya wengine, wakawafanya wako juu zaidi kuliko wengine. Warudi katika Uislamu na dini ya Uislamu ambayo yasawazisha baina ya watu wote wakiwa hai na maiti. La fadla li ahadin ala ahadin illa bittaqwa, hakuna yeyote ni mbora kuliko mwingine isipokuwa kwa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala.
Wama qaddamat yadahu min a'malin khalisatin liwajhi llah, na kile kilichotanguliza mikono yao katika amali walizozifanya khalisatan liwajhi llah. Kinyume na hivyo, hata ukajengewa kaburi, inshallah kaburi lako lijengwe kubwa ghorofa 8, kama wewe ni muovu ni muovu tu, huwezi kuwa mwema. Kwa hivyo ni amali zako ndio zitakazokutakasa. Wallahu musta'an. Insha Allah taala, hiki cha mwisho sitokizungumzia, taruka moja kwa moja fa in qulta hadha qabru rasulillah sallam ila akhiri. Insha Allah taala hayo tutakuja kuyazungumzia kesho biidhnillah taala. Wallahu taala a'lam. Subhanakallahumma hamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.